Kumbe huyu kijana anapajua jina huku.
Shemeji!
Mkaka, mambo.
Kwa vipi?
Na hapa?
Na wewe hapa?
Mimi hapa kwa dadangu.
Niko kwa bosi wangu.
Bosi wako?
Eh.
Bosi wako yupi huyo?
Umjui? Si kwa dada yako?
Eh, mimi kwa dadangu hapa.
Hajaolewa?
Kaolewa.
Sasa. Ndio bosi wangu huyo. Shem! Shemeji! Ah, wametoka nini? Kwani unaishi hapa?
Eh, nakaa hapa.
Na huko unatokea wapi?
Eh, we kaka we, kwa tunaweza kufuatiliana.
Ah, haya basi poa.
Poa mwanangu, mimi yule sister nimemuelewa.
Vipi? Wewe nicheki sana.
Hamna, msubirie tu dada.
Haya. Shem. Ah, ulikuwa umelala au?
Hamna, karibuni.
Asante. Umevia chai?
Karibuni ndani.
Ah, sisi sifiki sana ndani. Eti huyu mdogo wako?
Eh, ni mdogo wangu.
Ah. Kwa hiyo huyu na huyu nani mkubwa?
Mimi.
Eti.
Eti nini?
Au basi. Na wako yupo?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Mume wangu amekamatwa.
Amekamatwa? Alifanyaje?
Sijui hata.
Tangu lini?
Ah, wiki 2 sasa.
Aya.
Huyu mtoto mkali hivi. Nataka nikaishi naye mimi kabisa. Mwani kwa wiza geke na kanenda jamaa bukanga kana alikale na nena anitokwe gete. Na kamweke na nole kwanza mwani kwa naishi nao. Ngoja nikamwone, isipokuwa ni mdogo lakini nitaishi naye. Mimi ndo mganga Juice, ngoja nimfanyie mambo yangu sasa wewe.
WANC en el beat.
Sasa mimi nilichokuwa nakuitia ni kuwakamata wale wahuni.
Leo mkuu.
Ndio maana nilikuwa nataka, maana mimi najuana nao hao watu, nataka mimi wewe ukashike, yani walete wakamate. Nilikuwa nakuitia hicho.
Limeisha mkuu.
Hamna shida, tutaonana tena, sawa?
Mpaka sasa hivi mmechukua hatua gani?
Yaani mimi sielewi chochote.
Ndugu zake?
Sijui.
Ni kosa hawajakuelezea kosa alilofanya?
Eh. Waliniambia kama nataka kujua niende kituoni.
Kwa hiyo ulienda?
Bado.
Basi poa, nilikuwa namtafuta.
Karibu ndani sasa.
Asante. Nataka nikimbie kwanza huko shambani.
Kwa una shida gani?
Nilikuwa na shida naye tu.
Shida gani? Si uniambie sasa.
Angekuwepo ningemwelezea.
Mimi si mke wake.
Sawa. Sawa, yeye mke wake, lakini shida inalenga mimi na yeye. Unajua tu.
Yes, hayupo sasa. Yes, hayupo, utafanyaje?
Sio mbaya, nitakuja hata siku nyingine.
Haya, karibu tena.
Ah, asante.
Haya, baadaye.
Haya.
Pia nikwambie, kipindi sasa nakuja. Nilikutana na huyu kijana ambaye alikuwa hapo geti. Katokea kumpenda. Ikabidi nimuende kwa mganga.
Kwa mganga?
Eh, sasa mimi nilimpenda, ikabidi tu nimuende kwa mganga. Sasa yeye aliniogopa eti sasa imetokea jiji kubwa. Sasa mimi ningefanya nini dada yangu?
Ehe, unachofia wewe ni nini?
Dada, wewe mtu ni makubwa. Yaani hapa ninachowazia ni masharti tu aliyonipa mganga yamevunjika. Sijui hata nafanya nini.
Masharti gani hayo? Na kwa nini hukunishirikisha?
Sasa dada, mimi ningekushirikishaje jamani? Na matatizo uliokuwa nayo ya mume wako, tena nianze kukuongezea matatizo mengine. Dada, mimi nilishinda. Sasa dada, huyo mganga kaniita mganga juice. Kanipa hiyo juice nikampa huyo kijana aliyekuwa hapo nje. Maskini ya Mungu, nikapolwa na wauni hiyo juice. Wakanywa, sielewi hata inakuwaje.
Mungu wangu, kwa nini unaniongezea matatizo wakati nina matatizo mengine? Sasa mimi nafanyeje hapo?
Unajua nini? Mimi yule sister yule nimemuelewa. Ukimwona hata sasa hivi naruka naye. Nimeelewa mimi yule sister. Mimi ndo brother yenu, inabidi mniachie mimi. Mimi ndo brother yenu, inabidi mniachie mimi yule sister au vipi? Mirusho. Au vipi bambi?
Wewe unabwabwaja.
Bwabwaje kitu gani mwanetu?
Yule mtaani mimi nimemuelekeza.
Oa, ile juice alichukua nani? Ulikunywa mimi, ulikunywa wewe?
Wasikia zwanga nyingi.
Yaani dada, mimi hapa mpaka nawaza tu nirudi nyumbani, maana hao vijana wakiniona sijui watanifanya nini. Yaani dada, wako watatu na nasikia wanaishi huku huku mtaani. Sasa mimi wakiniona watanifanya nini? Mpaka naogopa.
Umeyakanyaga na umeyatimba haswa. Cha kufanya, kaa ndani utulie, mi nitajua cha kufanya. Sawa?
Ah, dada.
Mimi nimemuelekeza kitambo. Oa, sikia, nyie acheni wenge, mimi yule sister namtaka au vipi? Oa. Oa. Taumana mwanangu, hujui mimi nimetokea wapi, enzi zangu zile za utotoni ilikuwa wapi mwanangu?
Sikia brother, wewe unamtaka, mimi namuhitaji. Sio kwa mtu nataka kuishi naye. Namtaka na mtaka kuishi naye.
Unataka kuishi naye? Hata mimi ile ndo watoto ama nini? Kwanza vitu kama hivi naona kama vile anavielewa yule sister.
Elewe. Leo ni kazi nimechukulia wapi?
Dada,
Lakini mimi dada, swala kukaa ndani mimi siwezi kwa kweli.
Huwezi?
Yaani mimi nikae humu ndani, takuwa tena kuzuazuura.
Utafanyaje sasa?
Nikiona nakuwa na wachenga.
Sasa mdogo wangu, yote hayo ni ya kwako, mimi nadili na ya kwangu.
Ninakushukuru mimi kwa wema wako ulionitendea. Nilikuwa mtumwa wa shetani mimi, lakini wewe umeniokoa. Yaani hii kazi kabisa, kesho nikirudiko tena naenda kuimalizia.
Kwenda kwenye ibada na wenyewe umekaribia.
Kaka samahani.
Bila samahani vipi?
Kuna kijana namuulizia, si unaweza ukawa unamfahamu?
Ndio salamu hiyo mlivyofundishwa na wazazi wenu au?
Hapana kakaangu, za saizi.
Nzuri vipi?
Safi. Ndio kama nilivyokuambia hapo awali, kuna kijana namtafuta, si unaweza ukawa unamfahamu.
Anaishi mtaa gani?
Ah, anaishi mazingira haya haya, lakini sehemu anapokaa yeye ndio sipafahamu.
Jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Johnson.
Hivi unavuta mistari eti?
Mimi navuta hewa, navuta nini? Bangi au?
Kijana fulani hivi mchapakazi.
Hata sijui, naona kama jina geni kwangu hilo.
Geni.
Kwanza unamtafuta nini?
Na shida naye tu.
Kwa nini usiona shida na mimi?
Mimi na shida na wewe ili iweje kakaangu?
Kwani hujui nini? Hmm?
Wewe niambie kama unapafahamu nielekeze, kama upajui niambie.
Mbona kama huyo unayemtafuta mimi simfahamu? Wala simjui. Kwani mimi si mwanaume? Hmm?